Shapenda sana, minatamani nimpende, ananifanya nikonde, ananifanya niwaze. Mtoto fulani wa Shinyanga, iyo misifano nipasiwezagi, ananichanganya sana, ananifanya niwaze. Kumbe zima moto kwa mkono kungua mwenyewe.
Bana, wanakwambia Waswahili, mzigo mzito mwachie Mnyamwezi, anahakikisha anaufikisha. Na sisi kama Wanyamwezi tumeamua kuubeba huu mzigo na kuufikisha kwenu nyinyi wadau wetu, wananchi ama wakazi wa mkoa wa Shinyanga, kuhakikisha tu kwamba tangazo la mkuu wa mkoa linakufikia wewe pamoja na mwingine ambaye yuko nyumbani pia unamfikishia. Ni kwa pamoja tumeamua kuingia mtaani tukibeba mabango ya kuonesha kwamba no stop violence, hatutaki tena ukatili wa kijinsia. Na popote ambapo utakuwa umeliona ama umelishuhudia tukio la ukatili wa kijinsia, aidha umefanyiwa au aidha umeona mtu akifanya, basi ni ruksa kabisa kupiga namba 116, unalielezea lile tukio kwa undani na eneo ambalo ulipo, ili mradi waheshimiwa waweze kufika kwa ajili ya kudili nalo. Lakini mbali na hivyo, pia unaweza kufika katika kituo cha polisi chochote ambacho kipo karibu na wewe na ukaenda kutoa hiyo taarifa kuhusiana na mchongo mzima wa ukatili wa kijinsia. Kwa pamoja tumebeba mabango, tumeamua kusema kwamba stop violence, acha kabisa ukatili wa kijinsia kwa sababu haufai kwa afya zetu, sio kiuchumi wala sio kwa faida ya taifa, haifai kabisa. Bana Mnala, leo unasoma maeneo ya ushirika na kambi yangu leo nimekuja kuipiga katika kambi ya Zamunda Empire. Ni washikaji ambao wanafanya poa, wanafanya business ya muziki, lakini pia biashara nyingine tofauti na hapo. Wanaweza katuelezea namna ambavyo wao wanapigana katika kuhakikisha wanapata mkate wao wa kila siku, na sisi tumeamua tu kuwatembelea kwa sababu imekuwa kwa ajili ya kuangaza wale ambao wanahitaji kuonekana kwa ajili ya kusimamia michongo na mipango ambayo inatakiwa kuonekana kwenda mjini. Hii hapa ni sauti elekezi, kama bei ya vocha haipandi haishuki, iko tu hapo. Mimi najua mafuta yamepanda, lakini mimi huwa sipandi bei. Naitwa Kababa, ukiniita Chifu Mswati na kwa safi, niko pande za ushirika na nimekutana na wanangu kama wote hawa hapa, watajitambulisha, tutapiga nao story mob sana hapa, utawasikia namna ambavyo wanaendesha shughuli zao na mbishembishe zao. Bana, nakuaje wazee wangu?
Oya, kama kawa vipi?
Shwari vipi?
Ah, shwari kabisa.
Bana, kitambo sana mmejibanza sana huku nyuma wazee wa Zamunda Empire.
Ah, tujajibana sema si unajua harakati tena.
Bana, kwa haraka haraka jitambulishe afu tunaanzia hapo.
Eh bana, mi kwa jina naitwa Chuche au yani kwa umaarufu zaidi Chuchebhay.
Nani aliamua kuleta Zamunda Empire?
Da ebana naitwa Paju D Daddy. Ya Zamunda ilikuja, hiyo idea ilikuja kutokana na huyu mshikaji wetu. Tuliamua tutengeneze kitu, yani sisi kama washikaji, unajua ile imekuja jina la Zamunda, sijui mshikaji alilitoa wapi, lakini ilikuja tu geng yetu kwa sababu yani tuiite hivyo. Ya ndo jina la Zamunda lilipotokea hapo.
Na Zamunda ilikuwa imeanza na wasanii wangapi, ama labda ilikuwa imeanza tu kwamba ni Zamunda leo tuko wawili, Zamunda kesho tuko sita?
Zamunda ilianza kwanza, before alianza peke yake, alikuwa anajiita Prince of Zamunda. Baadaye ndo hivyo washikaji nini tukajoin, tukawa kitu kimoja, kwa hiyo tukawa tumeita Zamunda Empire. Yeah.
Bana, akati mara ya kwanza unafikiria idea ya Zamunda Empire, nini ambacho kilikuijia? Ulihitaji kuwa na timu kubwa ya watu wengi ama ulihitaji kuwa wewe mwenyewe?
Amna, nilihitaji kuwa na watu wengi kwa sababu Zamunda kama Zamunda huwezi kufanya kitu peke yako. Na maana ya Zamunda halisi yani ni kundi la watu, yani ambalo watu wamejikusanya wakaamua kufanya kitu kimoja, lakini it's always wako happy. So it's tukaamua kujiita Zamunda sababu kama ushaona kama kuna movie moja inaitwa Back to America, kuna mji ulitengenezwa unaitwa Zamunda. Ule mji ni watu wanaoishi ambao hawana stress, wanafanya mambo yao. Ya, ni mji ambao lakini ni mji wa kufikirika. So tukaamua tufanye kitu gani bana, bora niite Zamunda. So Zamunda ni crew la watu wanaofanya kitu fulani kwa ajili ya kukipeleka katika jamii.
Kwa hiyo sana sana inadili na nini sasa Zamunda?
Zamunda inadili na vitu vingi, inadili na music, inadili na designer, ya inadili na business, mambo yote yani. Ya,
Wewe hapo toka umeingia Zamunda ama toka imeanzishwa kwa kuanzishwa Zamunda, tayari yani umeshafanya ngoma ngapi ama unadili na mziki wa namna gani?
yani mpaka sasa hivi tumeshafanya video 2 mpaka sasa hivi. Yep, na nyimbo yani, kwa nyimbo zipo nyingi sana, ila kwa sasa hivi nina album.
Ambao ndo ipo. Ewa.
Umeshaitoa tayari.
Yeah, nimeshaitoa tayari.
Inaitwaje?
Inaitwa Voice of Zamunda.
Ina ngoma ngapi?
Ile ina ngoma 7.
Voice of Zamunda ina ngoma 7 na zote zimeshatoka, ziko tayari kwenye digital platform ama?
Ya, zote zimeshatoka, zipo YouTube, ziko Audiomack, Apple Music, pote unazipata ya.
Nimeona wadada pia ndo hao ambao wanadili na masuala ya fashion na nini. Dada mambo?
Poa, mambo, naitwa Priyat.
Unaitwa nani? Wewe Zamunda unadili na nini?
Mimi Zamunda na deal na modeling. I can say that I'm video vixen.
Nyinyi ndio nilikuwa nawatafuta sana kwa sababu imekuwepo kwa mkoa wetu tunaona kabisa kumekuwa na upungufu ama uchache wa video za wasanii. Mnamudu vipi nyinyi hii situation, mnaishije sasa kwa sababu kazi zinakuwa hamna?
Kweli hilo lipo. Kazi zinakuwa chache, yaani ikatokea unapata kama hivyo, inakuwa ni kama bahati fulani hivi. Lakini mbali na kufanya video vixens, kuna modeling. For extent mimi kwa mkoa nilotoka, nimetoka Dodoma. Kule nilikuwa na deal na designing, yani nilikuwa model kwa baadhi ya makampuni. Kwa hiyo nilivyokuja huku, fursa zinatokea hivyo hivyo mara moja moja, japokuwa ni chache, lakini nafanya kwa uwezo wa zilizopo. Kwa mfano hiyo juzi tulikuwa na video ambayo tulishuti, ilikuwa ya kaka pale. Tuliingiza kiasi fulani though, ndio sio hivyo, si unajua bado tuko chini. Yes, tulifanya kwa hicho kidogo ambacho kipo. Kwa hiyo tuna manage situation kutokana na kilichopo tu, hatuna namna.
Bana brother, umetoa album, umeniambia album inaitwa Zamunda, si ndio? The Voice of Zamunda inapatikana katika YouTube, si ndio?
Inapatikana katika YouTube, Audiomack.
Okay, sawa. Nimekuona pia umeshika kifaa gitaa ili hapa. Hebu tuambie experience yako ya kuchezea hichi kifaa kwa sababu unajua tumeshaona watu wengi kutoka hapa mkoani akiwemo Mabirika, akiwemo Simba Jordan. Hebu tuambie upande wako wewe umejifunzia wapi kuchezea hichi kifaa?
Bana, hichi kifaa kwa mara ya kwanza mimi nimejifunza THT, yani The House of Talent. Kuna mwalimu alikuwa anaitwa Lex Guitar ambaye ndo kanifundisha mimi, na nilitumia kama miezi 6 kama sio 6 7 hivi kujifunza hichi kitu ya THT.
Na muziki ulijifunza pale THT?
Na muziki nilijifunza pia THT kwa sababu nilienda kwa ajili, mimi nilienda THT kwa ajili ya kujifunza gitaa, lakini baadaye nikaona kwa nini nisifanye na mazoezi ya muziki, nipo sehemu salama, kwa nini nikajifunza gitaa peke yake?
Ilikuwaje?
Hapana, ngoja nihamie tena na upande wa pili. So nikaendelea mazoezi ya kuimba na mazoezi ya gitaa.
Hiyo ilikuwa mwaka gani? Ulikutana na marehemu Boss Ruge labda?
Na Boss Ruge alikuwa yuko hai ndio. Ilikuwa 2018 yani 18 hapo.
Ulipata bahati ya kuonana naye labda kuongea naye kukuambia chochote kwa sababu inaonekana labda una talent kubwa sana.
Bahati ya kupata kabisa kukaa naye hivi tukaongea kabisa, sikupata bahati hiyo kwa sababu mimi mwenyewe yeye mwenyewe alikuwa yuko busy, alafu mimi pia nakuja pale muda tofauti na yeye anaokuja ule muda. Mimi nakuja muda fulani na anakuja muda fulani, na nilivyomaliza kujifunza gitaa nimepata safari pia nikasafiri, so ikawa ngumu sana kuonana naye. Yeah.
Mbali na mambo ya entertainment, Zamunda Empire pia inajihusisha na biashara gani zingine nje na hapa?
Biashara ni nyingi. Kama kwa mfano tuna goli letu la Kiepe hapo kati, na kuna vitu vingi tu vinakuja.
Mziki umekusogeza wapi? Umekufikisha wapi toka ulipoanza na sasa hivi ulipo?
Mimi naweza kusema yani kwa ufupi, yani mziki kama mziki umenifikisha, yani umenifikisha pakubwa sana. Ya, japo sio kwamba pakubwa yani kwamba najulikana Tanzania nzima, hapana, ila umenifikisha kiasi fulani nimeona kabisa kweli mziki una matunda yake. Mziki ni biashara, umeona eh? Na biashara ikoje? Biashara ni unaangalia kitu gani watu wanapenda, kitu gani watu wanakihitaji, ndio the way unatakiwa ufanye kukuwapelekea watu.
Bana, noma sana. Sister, narudi kwako. Umesema pia wewe ni stylish lakini ni designer. Hivi karibuni yametangazwa mashindano ya Miss Tanzania yanaelekea kuanza hivi karibuni, na miongoni mwa categories ambazo zinatokea zinaanzia huku chini, Miss Wilaya, Miss Mkoa mpaka Miss Tanzania. Ulishajaribu labda kushiriki ama?
Hapana, sijawahi kujaribu, lakini nilikuwa nipo kwenye process za kutaka kuchukua form nianzie Shinyanga. Kwa Mungu ata bless, maybe naweza nikatoka Miss Shinyanga.
Sasa umenenepa?
Nimekuwa bonge.
Sasa umekuwa bonge. Kwani tunahitaji Miss au mwembamba sana ndo aitwe Miss?
Kuna vigezo. Kuna vigezo ambavyo wanazingatia. Unaweza ukashangaa hiki kistoki ngatoka mimi.
Kwa sababu kuna siku moja nilikuwa nasikia miongoni mwa sifa za umisi lazima uwe kidogo umejikondea kondea. Sasa akajiuliza,
Hamna huko kukonda sana. Sidhani kama ni vigezo.
Zamunda inaonekana inadili na mambo mengi sana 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 sana, lakini plani zenu zikoje hasa kwa mwaka huu 2022?
Da, sisi plani zetu kubwa tunataka twende viral. Unajua nikiongelea viral inatakiwa tufike mbali. Unajua? Yaani Zamunda ije ijulikane kama vile tunaona lebo kubwa WCB, Konde Gang, King Music, yani hivyo. Tunataka twende mbali sana.
Bana, tuambie kwa ufupi kupitia YouTube channel yako inaitwaje, lakini unapatikanaje kwenye mitandao yako ya kijamii?
Bana, mimi kwenye mitandao ya kijamii napatikana kwa jina la Chuchebhay au Prince of Zamunda, na pia YouTube unaweza ukanipata kwa Chuchebhay pia hilo hilo, Snapchat Chuchebhay. Yeah.
Hivi swala la management linakaaje ili wazee?
Swala la management kama yani tuko tayari kama kuna management itatokea sasa hivi bado tunajimanage wenyewe. Yeah. Ila kama itatokea management ni ruksa pia kutia.
Lakini management ina faida sana.
Management siwezi kusema ina faida sana, ila ina faida yake pia. Umeona? Kwa sababu management ina faida gani? Naweza kusema ina faida kwa sababu mnapokuwa mnahitaji kitu mnakipata kwa haraka before hamna management.
Kuna siku moja nilikutana na mtu akawa ananiambia kwamba makundi mengi yanavunjika tu baada ya kuwa yanaingiza pesa. Yaani sasa hivi Zamunda tuko vizuri kwa sababu bado haionekani hela hapo, unajua. Siku ambayo itakuwa inaonekana hela lazima tutaanza kuwa huyu anajiona sana na nini. Mmejiandaje kwa situation kama hiyo?
Labda nikuelezee kwa ufupi, Zamunda kama Zamunda, it's not about money, you know? Zamunda kama Zamunda kwanza ni family, alafu pia ni watu waliokuwa pamoja. So katika watu waliokuwa pamoja, yani wamekuwa kama ndugu. Hiyo kuseparate ni ngumu. Yeah, ni ngumu.
Amogopi hela nyinyi itawatenganisha.
Hapana.
Nyinyi ndo mkawii nyinyi.
Hapana.
Kina Eva.
Hamna.
Ndo hawa watu wakazanie. Au ni huyu? Eti.
Hapana, mimi sidhani kama pesa inaweza ikawa sababu ya separation between us.
Kuwa pamoja kwenye shida. Tutashindwa kuwa pamoja itakapoanza kupatikana pesa.
Tumeyaona makundi kadhaa ambayo yamesha separate baada ya kuwa na shida yakaenda kuachana kwenye hela. Na ndio maana nikatamani kujua huu moja pengine labda sije kafika hatua hapa kuna mtu tayari anaingiza juu zaidi ya wenzie akaanza kuona jamani gani gani gani.
Hapana, mi siamini katika hilo yani, siamini. Na siombei hata ije itokee kwa sababu mi hata siamini katika hilo. Kwa sababu Zamunda kama Zamunda it's family. Yeah, kwa hiyo yani kutengana, sijui family kutengana ni vigumu yani, siamini hicho. Hata kama tutatengana lakini itabaki kuwa ile ile Zamunda. Hata ikitokea mtu kasafiri kaenda kufanyaje, nikasafiri kwa ajili ya kwenda kuipaisha Zamunda. Yeah.
Basi noma, bana, mimi namaliza mchongo namna hii hapa. YouTube channel yetu ukiitembelea pale @KalungwaTV unaweza kukutana na nyingine kibao, yani kama news, sports pamoja na entertainment ziko tu pale. Ukifika we search Kalungwa TV inakuwa safi. Lakini ukienda Instagram, Facebook pamoja na Twitter, unatusearch kama @kalungwa_tv. Lakini mimi nafahamika kama official_kababa kwenye Instagram page yangu. Ukifika pale we nidondoshee chochote unachotaka kuniambia. Niambie uko wapi ili nije tupige story na wewe kama nilivyokuja kufanya kwa wanangu wa Zamunda. Tunakumalizia wazee.
Yeah, tunamalizia tuchalaze gitaa.
Tucharaze. Charaze gita wanangu.
Malaika malaika we, nakupenda sana we, na nahisi unaniita hata ukigunawe. Malaika malaika we, nakupenda sana we, na nahisi unaniita hata ukigunawe. So for the story now, tutakuwa pamoja kwenye maisha yangu na utamwalo lo beta sitokugombeza niamini wala Na naluzi mama when I see my malaika, malaika we, nakupenda sana we, na nahisi unitae hata ukigonawe. Yeah.
Bana, hatari sana.
Umeniacha kweupe mchana jana wewe, na kusema kwamba sina maana maana wewe, yani kwako nilidata sana sana wewe, hadi mwisho kujua baba baba, na sio vyepesi kukuacha ilibidi, naziona stresi na maneno yalizidi, nao yani freshi na nenepa nazidi, nazoea